Shalom, karibu tena kwa hii channel, uko tena na Mama Kamikazi Francine. Leo tunapika kisamvu, mboga ya kisamvu. Na haya ndo mahitaji yetu, kama vile ndo viungo vyenyewe hivi vya kwa ajili ya kupika kisamvu chetu. Kuna kila kitu unakiona vizuri hapo, ni mboga tu za kawaida za majani ambazo huwa tunazitumia kila siku katika mapishi yetu ya kawaida. Tuna kitunguu swaumu, tuna tangawizi, kwa tuna viungo hapa. Hapa nitaweza kwanza kukatakata kitunguu swaumu na tangawizi, nitavisaga halafu nitachanga na kisamvu. Hapa nitasaga kitunguu swaumu na tangawizi, halafu nitaenda kuchanga, yaani kuchemshia, nitachemshia kisamvu. Hapa ninaweka kwanza kisamvu changu kwenye sufuria, alafu ninaweka ule mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu swaumu. Hii huchangia kuweka kisamvu kiwe laini na pia kuwa na ladha nzuri, pia kuwa na harufu nzuri wakati unapika. Hapa tena nitaongeza maji kama unayo, lakini kama hauna basi. Alafu utapika kwa muda nusu saa wakati huko unakatakata hizi mboga zingine za majani. Alafu unazikatakata, kama unatumia kisu, unatumia mashine, ni sawa tu. Kwa hiyo hapa nitaendelea kusaga hizi mboga za majani zote ambazo nimeonyesha hapo kwenye kibeseni. Nitasaga moja baada ya nyingine, ninaweka katika kisamvu kile ambacho kilikuwa kinachemka jikoni. Kwa hiyo ninasaga zile mboga za majani zote moja baada ya nyingine, ninaweka ndani ya kile kisamvu ambacho kipo kinachemka hapo jikoni. Kwa hiyo nachanga polepole hizo mboga za majani ambazo nimesaga, nachanga polepole namna hiyo. Alafu huku naendelea kukatakata vitunguu vilivyobaki hapo, namaliza kuvikatakata navyo naviweka katika kile kisamvu. Alafu baada ya kuweka kitunguu humo, naendelea kuchanga vizuri. Alafu huku naendelea kukatakata zile karoti zile. Naendelea kukata karoti, nachanga karoti zote mle. Unaweza ukaweka kitu kingine, lakini pia hupendelea kuweka karoti katika kisamvu. Yaani una uhuru wa kupika vile upendavyo. Nina namna nyingi ya kupika kisamvu na hii ni mojawapo. Kwa hiyo karoti mimi kweli huipendelea sana. Halafu naweka na hii bay leaf. Naweka bay leaf kwa Kiswahili, kwa kweli mnisamehe sijui inaitwaje. Hebu angalia picha hapo. Halafu naweka nyama ya mfupa. Nyama ya mfupa huchangia kuipa ladha nzuri kisamvu, mboga ya kisamvu. Nyama ya mfupa ile mfupa ile huipa ladha nzuri kisamvu. Halafu tunaweka maji, na hapo utaendelea kuchanganya vizuri ile kisamvu, mboga za majani umeweka, nyama ya mifupa, ili vyote kwa pamoja uvichange vizuri. Halafu ndo sasa tunaweka mafuta. Nimetumia mafuta ya olive ndo nimetumia, alafu nikaweka kidogo mafuta ya mawese, kidogo sana kwa ajili tu ya rangi. Mafuta ya olive ndo nimeweka ya kutosha kwa sababu hiki kisamvu ni kingi. Halafu unaweka na hiyo maji kama unayo, kama hauna basi kitu kingine kile ambacho unapenda. Na nimeweka maji alafu nachanganya vizuri ili viingiliane vizuri.
Alafu unaweka chumvi kidogo kwa sababu zile magisi pia zina chumvi, kwa una add chumvi kidogo. Alafu unaendelea sasa kuchanganya vizuri. Halafu utafunika kwa muda wa dakika 45 ili kisamvu kiive. Kwa muda wa dakika 45 kisamvu umekifunika, kimechemka vizuri, kiko kinaendelea kuiva. Sasa kwa wakati huu ndo ninakuwa sasa ninaweka karanga. Sasa ninasaga karanga, nachukua karanga naisaga, alafu naweka mle ile maziwa yake. Ila kama haupendi karanga au kama una allergy ya karanga, basi unaweza kutumia kitu kingine, unaweza kuweka nazi, tui la nazi nzito, au unaweka maziwa, yani ni vile mwenyewe tupendavyo. Kwa hiyo mimi nimependelea kuweka hiyo maziwa ya karanga. Karanga nimeisaga, ndio naweka humo, alafu unachanganya polepole sana, unachanganya polepole kwa sababu karanga huwa inaungua. Kwa hiyo inabidi kupika hii kisamvu kwa moto mdogo sana, kwa moto mdogo mno, kwa muda wa saa nzima. Nilipika hii kisamvu baada ya kuweka karanga, nilipika kisamvu kwa muda wa saa nzima kwa moto mdogo sana. Maana yake ni kwamba unakuwa unafanya kazi zako zingine na huku kisamvu kinaiva polepole ili karanga isiungue. Unaona eh? Kwa hiyo baada ya saa nzima kisamvu ndo hiki kikawa kimeiva, mafuta yamejichuja yamepanda juu. Kwa hiyo kisamvu hicho kiko tayari, kimeiva vizuri sana, kinanukia vizuri na ni kitamu sana. Na kama umebarikiwa na hili pishi, basi changia na wengine, rafiki, ndugu, ili na sisi tuzidi kuhimizana namna ya kupika pishi la kisamvu. Kwa hiyo kama umebarikiwa, changia na wengine. Alafu unaweza kula hii kisamvu na ugali au kala na wali na au na viazi. Yaani kisamvu inaenda na vitu vingi tu, chaguo lako mwenyewe. Kwa hiyo kama umebarikiwa, basi changia na wengine wabarikiwe pia. Asante, ni mpaka hapa kwa leo. Tutaendelea tena kwa wakati mwingine. Kama kuna pishi ungetaka nilete hapa, kama nalifahamu basi usisite kuniambia, nitaleta hapa wakati tukipewa neema. Basi mbarikiwe, mpaka hapo tena baadaye. Bye.